Hii ni 4K Creative. Karibu tena katika tutorial yetu ambayo leo nitakuonyesha jinsi ya ku freeze frame video ambayo ni effect inayotumika katika music video. Unaweza ukaitumia hii effect, itapendeza sana katika video yako. Hatua ya kwanza tunaichukua footage yetu hii, tutakuja tutaiweka kwenye sequence, na baada hapo unaweza ukatafuta sehemu ipi ambayo unahitaji kui freeze frame. Kama mimi naweza nikapenda sehemu ya kwanza iwe hapa. Tutakuja kwenye hii icon ya kamera hapa ambayo ni kwa ajili ya kusnapshot footage yetu. Tuta click hapa, itakuja option kama hii, basi utakuja utachagua PNG. Okay, na baada hapo utakuja kuweka tick hapa kwenye import into project, tuta select okay. Ina maana footage yetu moja kwa moja itaingia katika kwenye Premiere yetu. So baada hapo tutaichukua hii picha tuliyo snapshot, tutaiweka juu hapa na tutakuja tutaikati hapa tulipo snap. Baada hapo una right click, tutakuja kwenye edit in Photoshop, tutaingia ndani ya Photoshop. Hii ni kwa ajili ya ku remove background. Okay, baada ya Photoshop kufunguka kama hivyo, tutai remove background, nita click pen tool. Okay, na baada ya hapo tuta right click, tutakuja kwenye make selection, tuta select okay. Tutakuwa tume make selection. Baada hapo tutakuja kwenye mask, tuta remove background, tuta click control S kuisave, na baada hapo tutarudi katika Premiere, tutakuwa tayari tume remove background. Unaweza ukaona effect yetu inakuwa kama hivi, kama hivyo. So kama unahitaji tena hatua nyingine, una maana utaangalia wapi unahitaji kuifreeze tena footage yako. Kama ni hapa, utakuja tena utaisnap, utakuja utaichukua tena hii footage, tutakuja tutaiweka mpaka hapo, tuta right click, edit in Photoshop, tuta remove tena background. Kama hivyo. Baada ya kuchora, tutakuja tuta right click, tutakuja kwenye make selection, tuta select okay, na baada hapo tuta create mask ku remove background, tuta save control S. Tukirudi kwenye Adobe Premiere tutakuwa tumetengeneza effect kama hii. So hii ni njia rahisi zaidi ambayo unaweza ukaitumia katika Adobe Premiere and Photoshop. Ilikuwa ni tutorial fupi zaidi ambayo inaweza kukufanya ukatengeneza video yako kwa ubora mzuri zaidi. Hii ilikuwa ni 4K Creative. Usisahau kusubscribe, like na kucomment.